Tai? Sasa tai mpaka huku? Hebu toka hapo.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo, lakini sio sana, maana shingo yangu inauma sana. Jana usiku nimeota kuna mtu ananikaba.
Unaikumbuka sura ya mtu aliyokukaba?
Hapana.
Sasa leo usiku unatakiwa uwahi kulala mapema.
Isikali za mjini zina mambo, zikikupenda lazima nawe uzingatie. Ukipata mtoto akikuelewa, sharti na wewe umuzingatie. Mungu nibariki na mimi nipate piskali. Tangu nizalie sijawahi kupendwa.
Kipi? Ah, boss. Welcome. Ah, karibu.
Vipi? Kwema hapa?
Ya, si tuko vizuri.
Sawa sawa. Sawa. Naona umechangamka sana.
Leo nimekula nimeshiba.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Hamna noma.
Sawa, sasa nipo ndani.
Samahani, lakini kuna kitu nilikuwa nahitaji kukueleza kama hutojali.
Kitu gani ambacho nataka kuniambia?
Siaze, twende nje kwanza.
Ah, kwani hakiwezi kuzungumzika hapa?
Lakini usiogope, usalama upo.
Oh, sawa basi twende. Ah, umesema kuna kitu nataka kuniambia. Ni kitu gani hichi?
Ndio, kitu chenyewe ni siri. Nimemsikia madam na mke wako wanasema eti chooni kuna kiumbe, na sio hivyo tu, inaonekana dhahiri mama yako kuna kitu anataka kukifanya.
Unachoongea uko serious au?
Ndio, nina uhakika sababu nimeshuhudia kwa macho yangu ya mwili na nyama, nimeshuhudia.
Sawa, lakini nataka ukumbuke kwamba mimi kila siku naishi humu ndani na sijawahi kuona hivyo vitu ambavyo mnasema, hata tetesi sina. Sasa ukiniambia hivyo unakuwa unaniweka njia panda.
Usiwaze, wewe niamini mimi.
Okay, nimekuelewa. Nitafanya uchunguzi, lakini kwa sasa naomba turudi ndani.
Fasheni, toka lini ukatumia kichoo? Kila mtu humu ndani ana choo chake. HD ana choo chake, wewe una choo chako, mimi mwenyewe na choo changu ndani. Hiko choo hakitumiki kwa mtu yoyote.
Mama, ni kweli unachoongea, kila chumba kina choo chake, lakini mimi nilikuwa nataka nitumie kichoo. Kwa nini unanikataza nisitumie kichoo?
Unanipanda kichwani, si ndio? Haya, enda kwako.
Sawa, naondoka tu kwa sababu ya kukuheshimu kama mamangu, lakini sijapenda. Sawa,
Mume wangu, mbona kama upo sawa?
nipo sawa. Unajua mama amekuwa mkali sana mimi kufungua kile choo cha sebuleni, na madai yake ni kwamba anadai kila chumba kina choo chake, hivyo ni marufuku mtu kufungua choo cha sebuleni. Labda nikuulize, umeshawahi kutumia choo cha sebuleni?
Hapana, sijawahi kukitumia. Usije ukajaribu kukifungua wala kukitumia mume wangu. Unachotakiwa kumsikiliza mama anachokwambia.
Okay, lakini mbona kama uko pamoja na mama, inamaanisha jambo lenu ni moja?
Hapana mume wangu,
Sawa, nimekuelewa na sitofungua. Ila hiyo yote ni kwa sababu tu namheshimu mama na pia ndio umeshatoa kauli yako. Hivyo basi nitafanya vile ambavyo mnataka nyinyi, maana sihitaji kuwakwaza.
usinifikirie hivyo mume wangu. Mimi sipo hivyo, sipo pamoja na mama.
Karibu.
Habari yako bosi?
Salama,
Vipi, unaendeleaje na hali yako lakini?
nasikia fresh kidogo, lakini kuna maumivu kidogo kwa ndani.
Pole sana tamani ungepona haraka haraka angalau uwe unaenda choo. Si unajua ni muda mrefu hujaenda choo.
Ni kweli nimemisi sana na fenzo zangu.
Usiwaze, mimi nitakuwa nakuombea, niko pale jezini nakufanyia maombi ili upone haraka.
Shukrani.
Haya, natamani ungepona haraka ili uwe unakuja tunapiga story, maana nisha miss pia.
Usiwaze.
Lakini nitazidi kukuombea.
Una shida gani wewe?
Samahani,
Samani nini?
samehe.
Hivi upo sawa kweli?
Ndio niko sawa,
Na utabadilika lini?
lakini sikuwa mbali, nilikuwa humu humu ndani.
Umo ndani kilichokuleta?
Bana, nilienda kumwangalia HD. Anaumwa sana, nilienda kumjulia hali.
Nilienda kumjulia hali HD anaumwa sana. Wewe ndugu yako yule? Unamfahamu wewe yule? Fuata kilichokuleta. Sasa wewe lete pumbavu pumbavu wako. Kazi utaikosa hii. Nenda kaendelea na kazi yako.